Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka nikufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unapoota ndoto hizi tano, jua upo kwenye majaribu mazito, lakini pia unapitia ugumu mkubwa kwenye maisha yako. Ina maana ni kama upo kwenye kikaango cha moto kinakuunguza. Ina maana adui yupo anafanya mambo mabaya makubwa kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari kuanzia wa pili, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Unapopitia haya majaribu, changamoto hizi, usije ukakubali kufa. Amini kwamba Mungu ameshaandaa mlango wa kutokea. Ndio maana maandiko yanakwambiaje kwamba unapopitia jaribu usije ukakata tamaa, kwa sababu Mungu kwanza ameshaandaa mlango wa kutokea, lakini pia hawezi akakupa jaribu linalozidi uwezo wako. Ndoto ya kwanza ambayo inaonyesha upo kwenye jaribu zito na unapitia ugumu mkubwa kwenye maisha ni unapoota umetoa jasho jingi au jasho sana. Maisha ya watu wengi hapa duniani, unaweza ujikute kwenye ndoto una sweti. Ishara ya kusweti, kutoa jasho ni ishara ya mateso, maumivu, ishara ya maumivu, changamoto, vizuizi, kwamba unahitaji uvuke kitu fulani. Kutoa jasho, ina maana Mungu anakuambia kwamba unapitia hali ngumu ya kimaisha, kile unachokifanya hakitokupa matunda, au Mungu pia anahitaji uzidi kuongeza jitihada kwenye kile kitu unachokihitaji, ndio utapata matokeo. Kwa kutoa jasho ni ishara ya mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, lakini pia ni ishara kwamba kile unachokifanya kinakupa matatizo, kinakuletea changamoto, kinaleta maumivu. Kwa sababu unapokuwa umetoa jasho, ina maana utakuta unakosa maji ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, unapoteza oxygen, unapoteza maji mengi, unapoteza uhai. Kwa hiyo ni ishara ya kifo, ishara ya kuanguka, ishara ya kuumia. Kwa Mungu anakuwa anahitaji kwamba uangalie kile kitu unachokifanya, kwa nini kinakutesa? Kama ni mahusiano, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni huduma, ni kitu gani ambacho unakifanya kinakufanya usweti? Kwa sababu ukiwa unafanya kazi yoyote ambayo inakupa matokeo, muda mwingi sana lazima tutumie akili kuliko kutumia mwili. Kwa hiyo hapo Mungu anakuonesha kwamba kitu unachokifanya unatumia mwili zaidi kuliko hata roho. Unapambana zaidi kimwili kuliko kiroho. Hiyo Mungu anataka ubadilishe mindset. Lakini ndoto ya pili, unaota jua kwamba linawaka sana na linakuunguza. Jua huwa ni ishara ya baraka za Mungu au mwanga wa kimungu. Lakini pia jua likiwa linakuunguza ina maana ni hasira ya Mungu. Kwa hiyo unaangalia, je, kama linakuunguza wewe ina maana ni hasira ya Mungu juu yako, kwamba kitu unachokifanya hakimpendezi, au mambo unayoyafanya hautopata matokeo, au kuna mkono wa adui umefanya kufunga na kukuharibia, kwamba sasa kitu utakachokifanya hakitokupa furaha bali kitakuumiza. Kwa Mungu anahitaji anza kutengeneza connection naye nzuri, lakini pia chunguza vitu unavyovifanya, lakini chunguza pia watu wa karibu ambao umewapa nafasi ya kukuongoza au ya kuwa njia kwenye maisha yako. Ina maana wanaweza wakupeleke kwenye maumivu, wakupeleke kwenye majanga, wakupeleke kwenye changamoto. Lakini ndoto ya tatu, unaota moto unakuunguza. Let's say upo unakoka moto, moto unakuunguza au umezungu. Moto huwa ni ishara ya jehanamu. Moto huwa ni ishara ya maumivu. Moto ni ishara ya kuteketeza. Moto ni ishara ya hasara, maumivu, changamoto, vikwazo, magonjwa. Moto unategemea ukoje. Moto unaweza pia uwe ishara ya Roho Mtakatifu. Roho ishara, kwa sababu maandiko anasemaje ukisoma kitabu cha Kutoka anakuambia je, mimi ni moto ulao. Kwa Roho Mtakatifu ni moto ulao, Mungu ni moto ulao. Sasa ukiota moto unakuunguza, kwa hiyo unatoka kwenye level ya Mungu unaingia kwenye level ya Jehanamu. Unatoka kwenye level ya utakatifu unaingia kwenye level ya maumivu na kishetani. Unatoka kwenye level ya kufurahi, kupata joto, unaingia kwenye level ya maumivu. Ukiota unakoka moto, moto unapata joto, unaondokana na baridi tu kawaida, ina maana hiyo ni ishara nzuri. Lakini Ishara yoyote mbaya inakuja pale kwamba unaoka moto lakini unaungua, unapata maumivu. Ina maana Mungu anahitaji uepuke vitu ambavyo vitakuangamiza, vitakuunguza, vitakupeleka pabaya, vitakuteketeza. Lakini pia ukiota moto unaunguza vitu, ina maana ni ishara kwamba kuna kitu unakifanya hakiendi sawa. Kuna watu umeweka kwenye maisha yako wanaharibu hatima yako. Kuna vitu viko kwenye maisha yako lakini haviko sawa, vitakupeleka pabaya. Kuna maisha unayoyaishi lakini hayampendezi Mungu. Lakini ndoto ya nne, ukiota unapulizwa na feni inayotoa joto kali. Ulishawahi kuona unapulizwa joto, unapulizwa na feni, lakini feni hiyo hiyo inatoa joto? Ni ishara ya kwamba kuna watu hapo kwenye maisha yako unawaona ni wema lakini ni wabaya, wanalenga kukuunguza, kukuumiza. Au kuna maisha umeyashikilia, umeyaona ni mazuri, lakini kwa Mungu yanamchukiza, yanakela, sababu unazidi kuumia na kujikuta unatengeneza umbali na Mungu. Kumbuka, maumivu yoyote kwenye ndoto ina maana ni shetani anaingiza vitu vyake. Lakini ukiwa unaota unapata furaha, raha, amani, unacheka, unafurahi, unaenjoy, hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu na Mungu. Kwa chochote kile kinacholeta maumivu kwenye ndoto, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili kuna mipango ya adui inafanyika ili ikuangamize. Kwa hiyo shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, kuumiza, lakini Mungu alikuja kukupa amani. Kwa hiyo itategemea ndotoni, ukiona unaumia, jua hata kwenye ulimwengu wa mwili kuna maumivu yanaendelea. Ndotoni ukiona unapata furaha, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili Mungu yuko upande wako na anakupa furaha. Ndoto ya tano, ukiota unaungua na kitu usichokiona au usichokijua, unashangaa labda aidha muda mwingine ni sufuria au ni jiko au ni kitu usichokiona. Muda mwingine unashangaa, mbona kama naungua? Ina maana ni roho za giza zinalenga kukuharibia, kuharibu hatima yako, kupoteza mwelekeo, lakini pia kuletea magonjwa, kuletea maumivu, kuletea msongo, kukuletea matatizo. Unachotakiwa unapoota kitu kinakuunguza, jiko linakuunguza au sufuria inakuunguza, ni ishara ya kwamba kuna vitu unavishikilia, kuna vitu vya karibu. Kwa mfano jiko anaweza awe ni mke au mme, ina maana anafanya vitu ambavyo vinakuharibia. Kama ni sufuria, ina maana ni sehemu ya kuweza kupata afya, sehemu ambapo utaweza kutunzia uhai wako. Ina maana kuna vitu vinaanza kuharibu uhai wako, vinaharibu sehemu ya kupata riziki, sehemu, ina maana miradi yako inaanza kuharibiwa. Unachotakiwa ni kuhakikisha una cancel kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kukuunguza na kuharibia. Naitwa Apostle Johannes John. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua. Soma kitabu cha Mathayo 15:13, kila pando lisilopandwa na Bwana likang'olewe na mipango yote ya adui ianguke. Lakini soma Hesabu 23:23, uchawi, uganga, ushirikina vianguke. Lakini pia mwisho soma Zaburi ya 118 mstari wa 17 wa kusema hutokufa, na ukiri kwamba hutokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ukimaliza, mshukuru kwa Zaburi ya 100, 113 na 150, na mwambie Mungu nakupenda, Yesu nakupenda, Jesus I love you so much. Unapoishi maisha ya kumpenda Yesu, unafungua hatima mpya na fursa mpya kwenye maisha. Ina maana giza linajitenga, alafu unakuwa salama mbele ya Yesu Kristo. Nawapenda sana. Mungu awalinde na kuwabariki in Jesus mighty name. Amen. Shalom.